Kwa maana nyingine, msukumo wa haraka wa kukutoa kwenye position ulio nayo, msukumo wa ufilisi, msukumo wa ufukara ni mkubwa kuliko ule ambao unakuinua au unakuacha mahali fulani. Na wakati mwingine ni kile kinachosema ipo njia ionekanayo kuwa safi machoni pa mtu kama desi, lakini mwisho wake ni kuuza nyumba na kuaibika. Hivi tunaelewana sawa sawa hapa? Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kile ninachotaka kuzungumza asubuhi ya leo, nasema katika haya yote ninajua ya kwamba Mungu alikutana na Musa. Hapa ndipo napozungumza the power of counseling, nguvu ya ushauri. Na Mungu alishauriwa na Musa 2 times, yeye mwenyewe kama Mungu. Lakini Yesu alipobeba dhamana ya kukomboa dunia, Musa alimshauri mara mbili. Sasa nikajiuliza namna ambavyo Mungu alihitaji ushauri, namna ambavyo Yesu alihitaji ushauri. Tena Yesu 2 times, mara mbili anashauriwa. Mara ya kwanza kwenye mlima ule, mara ya pili Gethsemane wakati wa jasho la damu, malaika akaja akamtia nguvu. Lakini kile ninachotaka kuzungumza hapa ni kitu gani? Kama hawa walikutana na ushauri zaidi ya mara mbili wakiwa yeye ni Mungu, ukumbuke, na sio mwanadamu. How about you? Na kuona ya kwamba asubuhi ya leo unahitaji jambo moja tu, Mungu akuinulie Musa wako kwenye maisha yako. Kama kuna washindi wangempigia Jehova makofi ya shangwe. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie Mungu akuinulie Musa wako kwenye maisha yako. Mungu akuinulie Musa wako tena. Hebu mpigie Jehova makofi. Mungu akuinulie Musa wako. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii. Pengine naweza nikawa Musa wako asubuhi ya leo, lakini mahali pengine pia unaweza ukakutana na Musa wako. Lakini ninakuombea asubuhi ya leo, hautatoka kwenye lami ya kwako, hautatoka kwenye trade yako, hautatoka kwenye mpango ule ambao Mungu amekusudia uende nao. Yale mambo ambayo yangekuvuta, zile hisia, emotions, feelings ambazo zingekutoa kwenye mpango wa Mungu, asubuhi ya leo tunazikemea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangepokea kwa shangwe na vigelegele. Jehova akuinulie tena kwa upya. Acha Mungu akuinulie Musa wako. Kama Mungu amenituma asubuhi ya leo niwe Musa wako kwa kukuletea ujumbe wa neno la Bwana, hata Jehova akutoe kwenye njia ya upotevu. Hata kama ulishauriwa na watu wabaya, waache waje nyuma yako, lakini wewe utasonga mbele kwa neema ya Jehova na neema ya Bwana. Mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Ninasimama kwenye madhabahu hii asubuhi ya leo kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe. Ninawatangazia ninyi nyote, hakuna pepo litakalokutoa kwenye mpango wa Jehova. Hakuna maroho ya kuzimu yatakayokutoa kwenye mpango wa Jehova. Feelings zako binafsi, akili zako ambazo zilikuwa zinataka kukutoa asubuhi ya leo, acha kutokee jambo jipya kwenye maisha yako. Washindi wangepiga makofi kama mbao. Pigie tena Jehova vigelegele vya shangwe. Acha litokee jambo jipya. Kama Yesu alishinda, na wewe utashinda. Kama Mungu alishinda, na wewe utashinda. Kama taifa la Israeli limekuwepo, na wewe utachora kitu katika uso wa ramani ya dunia. Pokea neema ya Jehova. Wako wapi washindi hapa? Piga vigelegele, haleluya. Oh, hautaishia, hautaharibika, hautapotea. Hata kama kuna mahali ambapo umefanya mistake, ipo neema ya Jehova asubuhi ya leo. Acha hiyo neema ikuhuishe, acha hiyo neema ikupandishe. Piga makofi ya shangwe, haleluya.